Karibu mtazamaji katika Siasa za Kanda, kipindi ambacho kinaangazia masuala kadha ambayo yanajitokeza katika sehemu mbalimbali Afrika. Wiki ambayo imekuwa na shughuli chungu nzima. Wiki hii huko Addis Ababa, Ethiopia, mkutano unaendelea wa viongozi wa mataifa ya Afrika na wanajadili mambo mengi yakiwemo masuala ya wakimbizi. Vile vile wakati huu Rais wa Rwanda Paul Kagame anawacha kiti hicho cha wenyekiti wa marais wa Jumuiya ya Afrika na wakati huu atamwachia Rais wa Misri Fattah al-Sisi. Na ikumbuka kwa Kagame vile vile ndio mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, alipokea hivi majuzi kutoka kwa Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Kwa hivyo shughuli ziko chungu nzima katika makao makuu ya Umoja wa Afrika kule Addis, Ethiopia, kongamano ambalo ni la siku mbili. Lakini leo tutajadili masuala mengine tofauti na hayo ambayo bado yanafungamana kidogo na masuala yale ya kule Addis. Tunaangalia vyama vya siasa, lakini hususan vyama tawala katika eneo la Afrika. Na katika studio za Nairobi kujadili swala hili tunaye msomi na mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi, mchambuzi wa masuala ya siasa, Bwana Mohamed Manyora, karibu sana. Hali namna gani?
Hali nzuri kabisa.
Huko tunaye Bi Maimuna Mwidau, vile vile ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Hali namna gani Maimuna?
Salama kabisa kutoka hapa Mombasa.
Jua liko huko ama vipi?
Tena jingi sana tu.
Naam, asante. Na vile vile huko Uganda tunaye Bi Joyce. Hali namna gani? Hilo jina la pili hiyo Kyakabale ni zito sana kwa ulimi wangu. Habari za Uganda?
Uganda ni mchana tu, lakini tuko salama.
Naam, NRM iko salama kabisa pia, chama tawala.
Kwani hiyo ndio mama wa Uganda.
Naam, tutarudi kujadili swala hilo kwa muda usiokuwa mrefu. Tuanze na Nairobi. Bwana Manyora, vyama tawala sana sana vya Afrika unapata kwamba havitoki madarakani kwa urahisi, lakini tofauti kidogo na Kenya, manake baada ya KANU vyama tawala vinabadilika tu kwa misimu ya uchaguzi. Kauli yako ya utangulizi.
Unajua vyama vya kisiasa vinaambatana na historia ya nchi.
Naam.
Sasa katika mataifa fulani ambapo vyama tangulizi kama vile KANU, hapo awali TANU ikawa CCM Tanzania na vinginevyo, ambavyo pia viongozi wa hivyo vyama wakiwa pia ndio marais wa nchi zao mwanzo mwanzo wa uhuru katika Afrika, wale viongozi hawakung'atuka mamlakani. Kwa hivyo basi na vyama vyao hivyo hivyo pia vikawa katika mamlaka.
Naam.
Sasa lakini baadaye tukawa na mfumo wa vyama vingi. Upepo huu ulianza kuvuma mwaka wa 90 hapo.
Naam.
Kwa hivyo kuanzia mwaka wa 90 kumekuwa na mambo tofauti tofauti katika nchi tofauti tofauti. Kama hapa Kenya, baada ya kwamba KANU kiliangamizwa mwaka 2002 na hakijawahi kuamuka chini tena, vyama ambavyo vimetokea ni vyama ambavyo vimetumiwa na watu kupata mamlaka, na hivyo baada ya kupata mamlaka na labda kuwaruka wenzao, ikabidi basi uchaguzi unaofuatilia pia wakaja na vyama vingine.
Naam. Naam.
Lakini historia zingine kama za Afrika Kusini ni historia ambazo zimekuwa na upiganaji wa vita wa muda mrefu.
Naam.
Na chama kwa mfano kama ANC kule Afrika Kusini kinahusishwa sana na upiganaji wa uhuru katika nchi hiyo. Na hicho ndio kimetoa viongozi kina Walter Sisulu, kina Mandela, kina Tambo, viongozi ambao walijitolea na kufungwa na kupigana wao, basi wakawa pia ndio viongozi wa kile chama.
Naam.
Vivyo hivyo ukiingia katika ile Mugabe, katika Zimbabwe kabla Mugabe hajaharibika, ilikuwa ni hivyo hivyo tu.
ZANU PF. Naam.
Naam.
Bi Maimuna, labda kauli zako tangulizi kuhusiana na haya mambo ya vyama tawala, manake nakumbuka hata babako alikuwa mbunge wakati wa chama cha KANU. Unasemaje kuhusiana na swala hilo?
Nabiswa anakubaliana na Manyora kwamba vyama vimeanza wakati wa kutafuta uhuru, na mara nyingi utakuta kwamba vyama vile vilikuwa vimeungana kwa minajili ya kutafuta uhuru wa Mwafrika. Na ukiangalia upande mmoja, KANU ni chama kimoja ambacho kilianza kama KAU, na walipokutana na wenzao watu wa KADU wakaungana pamoja ili kupata uhuru. Mfano mwingine ni Tanzania ambayo TANU iliungana na Afro Shirazi wakapata CCM. Kwa hiyo kulikuwa na ajenda tofauti tofauti katika hizi nchi. Baadaye mambo yamebadilika kwamba sasa mifumo imekuwa ya vyama vingi, kuna utofauti wa siasa, ndipo ukaona kwamba vyama vya utawala vimesambaratika na kumekuwa na vyama tofauti tofauti.
Naam, asante sana. Wacha tuende Uganda ambapo chama cha NRM ambacho kinaongozwa na Rais Yoweri Kaguta kimekuwepo kwa siku nyingi sana na Bi Joy yuko katika eneo hilo la Kampala. Nilitaka kujua nini siri ya NRM kuongoza kwa siku nyingi hivi?
Kwani sana sana wananchi wa Uganda wenyewe wana demokrasi, wana kila miaka 5 tuna vote rais, lakini wale wa opposition shida yao ni moja tu, wanapiganisha rais. Rais sio yenye hana kura ya kuwapa, badala ya kwenda kutafuta kura katika wananchi wa Uganda, hao wanapiganisha Rais Museveni. Sasa watu wanaona tu ni vita vya mtu mmoja, Rais Museveni, na wale wenye wanampinga. Wangekuwa wanakwenda chini kwa wananchi, waeleze vile watawaongoza, waombe kula, labda NRM ingekuwa imechoka. Lakini wenye kuwapinga hawajui cha kufanya. Kazi yao ni kupiganisha tu mdomo, kupiganisha Rais Museveni. Sasa ataendelea kuwatawala kwa sababu watu wanaona vile Museveni anafanya, wanashukuru kazi zake. Wenyewe wakitaka kumtoa, nao wamtoeshe vifanyo, sio mdomo tu. Politics za Afrika ni mdomo. Wangekuwa wanafanya vitendo, kungekuwa kugeuzanya urais kila muda. Lakini mambo yao tu ni kuongea kwamba huyu rais amekaa miaka mingi. Sasa wafanye vitendo vya kumtoa basi, kwa sababu mdomo hauwezi ukamtoa. Wana Uganda wanataka vitendo.
Lakini Bi Joy, unajua mtu anapokuwa uongozini kwa zaidi ya miaka 30 ana mbinu za kukaa hapo, anaweza kutumia vyombo vya serikali. Unafikiria uchaguzi ambao unafanyika Uganda unakuwa huru na haki?
Kwani wenye wanampinga wote walikuwa na yeye. For example, Mugisha Muntu alikuwa amekamanda. Besigye alikuwa minister. Museveni wakati alienda msituni hakukuwa na chochote. Alikuwa tu na mguu wake na mkono wake. Alipigana hadi akatoa rais, wote walikuwepo. Sasa wao wenyewe wanampiganisha na mdomo. Mzee alianzaje? Alianza na pesa gani? Sasa alianza tu na siasa na vitendo. Au wafanye vitendo. Kwa sababu hapa Uganda sisi hatutaki, tumechoka maneno bila kazi. Tunawauliza hao wenye wanapinga rais huyu, makati walikuwa amekamanda, makati walikuwa maminista, vitendo gani walifanya kusudi wajengee kwa hiyo vitendo?
Naam.
Alafu tuone kwamba wakiwa marais watafanya vizuri au watatenda mema.
Sisi wana Uganda hapa tumechoka mambo ya kuongea tu, kwa sababu najua maneno bila kazi hakuna faida.
Naam. Tutarudi kwako baadaye.
Tukiwa tutageuza rais. Asante.
Naam. Unasemaje? Unaona sasa kwa mfano Uganda, yule Bijoy anasema kwamba Rais Museveni upinzani hujajipanga vizuri kwa miaka yote, na anasema bado ataendelea kutawala. Hii unafikiria inaleta wasiwasi?
Unaona, anasema wafanye vitendo, manake Museveni alianza bila kitu. Vitendo vya Museveni ilikuwa kwenda msituni kupigana. Sijui anataka Waganda wafanye hivyo, lakini ni kwa sababu gani Museveni amekaa sana? Sababu ni mbili. Sababu ya kwanza, Paul, ni kwa sababu NRM ni tag tu, si chama. Serikali ni ya kijeshi. Yule alichukua kama mwanajeshi, hajajipindua kabisa na kuwa, manake hata ukienda Kampala utaona tu.
Naam.
Utaona anapotoka Ikulu akielekea nyumbani kwake, utaona ni ma open Land Rover, mwenyewe ako na jeshi amevaa, ako na AK-47. Hii ni jeshi tu. Hiyo ni sababu ya kwanza, ndio sio rahisi kumtoa. Watasema ni civilian, ni demokrasia, lakini aliingia kijeshi, amekaa kijeshi. Mwenyewe hata juzi amesema hii kitu sikuchukua hivi hivi, sikupewa, nilipigania.
Alipigania.
Nani akimaanisha anaweza hata vunjilia bunge mbali, atupe katiba na aendelee tu.
Naam. Naam.
Sababu ya pili ni sababu ambazo hukumba wanasiasa wa upinzani katika mataifa mengi katika Afrika. Sababu kuu huwa ni kwamba inachukua muda mrefu upinzani kuiva. Inaweza kuwa qualitative, manake kwamba wana dhana nzuri, wana maono mazuri, wana mwelekeo mzuri na upinzani unajumuisha watu wenye akili nyingi na bongo na mitazamo mizuri, lakini kukua quantitatively, ile kwamba idadi huwa, na utakuta mara nyingi upinzani katika nchi kama Uganda, hata Tanzania na mengine, huwa katika kapitali.
Naam.
Unaona? Sasa watu wanapiga kelele Dar es Salaam pale, ukafikiri Tanzania yote CCM haipo tena.
Maeneo ya mijini. Naam.
Ukienda pale Dar es Salaam, eh?
Ndio.
Ukienda Harare unafikiri basi Mugabe hayuko tena. Sasa hii upinzani huwa quantitatively wanting. Idadi huwa watu wadogo.
Naam.
Alafu kitu kingine, upinzani huwa hauna rasilimali pesa, na wanapigana na mtu ambaye ana vyombo vya dola, rasilimali za dola na pesa za Kiafrika zinatumiwa kiholela holela.
Naam.
Sasa kupingana na mtu kama huyu huwa ni ngumu sana. Kwa hivyo huwezi kuwalumu kina Besigye pia. Kwa hivyo anatumia ubabu ama babu, anatumia pesa za dola na anatisha.
Naam. Ndio.
Alafu mwisho kabisa huwa tunakumbwa wakati mwingine na ukabila. Wakati umefika Moi anaondolewa kabisa 1992. Manake mmetamani nafasi hii ipatikane katika Kenya. Manake KANU imekuwa ni baba na mama, utawala wa kiimla.
Ndio.
Leo hii mmepewa katiba imependuliwa, mkapewa 2A imetolewa, mkaambia haya, ingieni uwanjani.
Ndio.
Haya, Wakikuyu ndio hao, walio wanataka yao, Wajaluo ndio hao. Sasa yule Moi anakaa hivi akiwaangalia na kucheka. So, kwa hivyo haya mambo hufanya ni vigumu sana vyama vya upinzani kupenya hadi kumtoa. Sasa kwa hivyo Museveni si rahisi sana kumtoa, lakini sasa ile excesses zake ndio zitamtoa, manake amekuwa too much.
Naam.
Hiyo sasa ndio itamtoa yenyewe, manake kitu fika kikomo chake.
Joy atajibu hilo. Bi Maimuna, kama umemsikia Bwana Manyora amesema hivi vyama tawala vinaongoza kwa siku nyingi kwa sababu mwanzo ni kwamba wakati mwingine upinzani huwa hawajajipanga vizuri na wanategemea sana kura za mijini, lakini mashambani hawasambai zaidi, na ndio wanashindwa mara nyingi na hawa viongozi wa vyama tawala ambao vimekuwa kwa siku nyingi. Sijui mtazamo wako ni upi kuhusiana na hilo?
Nabiswa, kwanza tukubaliane kwamba nchi zetu ni changa na hatujamaliza miaka mingi tangu tulipopata uhuru kutoka kwa mabeberu. Kwa hiyo pia mawazo yetu bado ni machanga sana. Kwa mfano nitazungumzia kuhusu upinzani. Upinzani unaundwa wakati vyama vya kisiasa vinaundwa. Na sisi tulipoanza kupata uhuru tulianza na chama kimoja, tukawa na kama huyo baba na mama ndo yeye mmoja.
Kila mmoja akawa kwenye nyumba hiyo hiyo. Kwa hiyo ule upinzani haukuanza mapema sana. Lau wale viongozi waliopata uhuru wakati ule wangeendelea na ule mfumo kwamba tuwe na vyama ambavyo vitakuwa vitaweza kuunda serikali na vyama ambavyo pengine vitakuwa katika upinzani, pengine tungekuwa taratibu tukaweza kuwa na upinzani. Lakini kwa vile tuliendeleza ile siasa yetu kwamba baba yako na mama yako ndio wakili, ndio mwanasheria, ndio mahakamani hapo hapo, ikawa kwamba hakuna nafasi ya ule upinzani. Imechukua muda mrefu sana kwamba watu walikosa nafasi ya kuwa na pumzi za kuzungumza, ndipo ikawa ni fujo jingi nchini kwetu kwamba tukataka kuwa na vyama vingi. Kwa hiyo upinzani haisemekani kwamba uko mijini, miji mikubwa peke yake. Watu wamekandamizwa kiasi ya kwamba hata kule vijijini watu wana hofu na kuogopa kuongea, lakini mawazo tofauti wanayo. Lakini ikiwa una chifu, ukiwa pengine wakati ule una DC, utazungumza kitu gani kama mwananchi? Ndio maana hapa mjini ikawa watu wana uhuru wa kuzungumza zaidi kuliko kule sehemu za vijijini. Kwa hiyo upinzani unachukua muda. Tukiona nchi za watu wana upinzani wa kisawasawa, hizi ni taasisi zimejengwa kwa muda mrefu na zikapewa nafasi na pumzi za kuzungumza. Kwa mfano dadangu kutoka Uganda, nazungumzia kumsapoti Rais Museveni. Ni vizuri kuwa na ufuasi wa namna hiyo, lakini saa nyingine lazima turudi nyuma kwamba hata wanasiasa ni binadamu. Kitu chochote kilichoumbwa lazima kitakwisha, kina siku yake kitakwisha. Kwa hiyo lazima tujifundishe kuupa uongozi wa watu wengine. Kabla ya Rais Museveni kulikuwa na viongozi wengine, na baada ya Rais Museveni kutakuwa na viongozi wengine. Kwa hiyo ingekuwa ni desturi nzuri kwamba tuanze kujipanga, kwa sababu Mugabe alikwenda mpaka kiasi ya kwamba amekuwa mtu mzima sana, hajielewi na hajifahamu, ikabidi ang'atuliwe. Lau angekuwa na fahamu nzuri au busara, angeweza kutoa yale mamlaka akawapa wengine ambao ni wadogo kidogo waendelee, na heshima yake ingekuwa pale pale na angeweza kuishi nchi vizuri. Ni kama kwa mfano Nyerere alivyofanya. Ndio maana leo Tanzania unaona kwamba baada ya muhula miwili kuna rais mwingine, baada ya kila muhula mwingine kuna rais mwingine. Lakini bila ya kufanya hivyo, tusikae tukifikiria kwamba binadamu ataishi maisha milele, na sisi sote tumeumbwa.
Naam, asante sana. Basi tuende Uganda. Jo, kuna haya masuala ambayo yamejitokeza na kwamba mtu anapoongoza kwa muda mrefu zaidi wakati mwingine anaweza kosa kuwa na manufaa sana wakati anazeeka zaidi. Sijui wewe kama unaliona hilo kwamba linaweza kuathiri Rais Museveni?
Kwanza wenye kutizama hii mambo ni watu wa mbali, sio watu wa ndani. Lakini sisi watu wa ndani tunaona wenye wanajitokeza kumpinga au kupigania leadership hawana tofauti, kwani hawana, tunawajua, tumeishi nao, tulikuwa nao msituni, tabia zao zinajulikana. Hatuwezi sasa tukawacha mzee kubadilisha kitu chenye tunajua. Mzee bado ana nguvu, kwa sababu mzee anatutunza tu kama mzee president wa nchi. Sisi wananchi ndio tunafanya economy. Sisi wananchi ndio tunasimamia economy ya nchi. Rais Museveni kazi yake ni kutulinda na mawazo yake mazuri na upendo wa nchi yake. Akili bado anayo. Kama watu wanasema hana akili, watuonyeshe nchi yoyote Afrika, kwani hawa watu compare waseme hii nchi kwa sababu wanageuza sana presidents au mambo yao wanaenda vizuri. Hata Ulaya wana shida. Shida sio rahisi. Shida ni usalama wa nchi na kuongoza watu Kuwafundisha vile watajenga nchi na matunzo ya nchi. Lakini kugeuza geuza rais zote utageuza, haitaongeza economy. Wenyewe wale wenye wanatujitolea. Kwanza ona mzee Besigye alikuwa ndani ya chama, afanye accountability, chama likifanyia nini? Besigye Mugisha Muntu atoke atuonyeshe accountability. Miaka alimaliza kwa chama, vitendo gani? Huyu Bobi Wine mvuta bangi atoke atuonyeshe makati alijitolea.
Lakini hilo hujathibitisha Bi Joy kwamba anavuta bangi. Unajua hayo ni maoni yako.
Hiyo ni wazi tu. Mimi kama naona kama mimi nikiongea hivyo na mimi nadanganya, tuna mahakama, wacha nichukue kwa mahakama, mimi nitoe ushahidi. Sisi tunasema wazi, sisi ni Waganda, hatuna chenye tunaogopa. Hii ni nchi yetu. Mimi ni mpiganaji, niliona shida makati ya msituni, kwani sina chenye naweza kuogopa.
Naam.
Tunamjua ni mtoto wetu, yeye ni mvuta bangi, kama aliwacha jana, lakini juzi alivuta. Sasa ndio hivyo, sisi nchi hii watuachie nchi Uganda, ni nchi yetu. Sisi tutajitatulia mambo yetu. Sisi ni wakina mama wa nchi hii. Tumepoteza watoto wetu, tumepoteza wazazi wetu. Kila mtu alime shamba yake. Sisi tutalima shamba ya Uganda.
Naam.
Bora sisi tukianza na sana sana tumelima Uganda, sisi tunalima Somalia, tumelima Kongo, tunalima hata shamba za wengine. Sasa sijui kwani watashukuru namna gani. Mzee tunampenda na anarudi 2021. Anarudi.
Naam, asante sana.
Hata kufanya kura ni kupoteza muda. Sisi tumemaliza kupiga kura kwa mawazo yetu.
Naam, Manyora, unasemaje kuhusiana na hilo?
Hiyo ni ngumu sana. Unaona, hivyo ndivyo hufanyika wakati kiongozi wa sana sana wa kiimla ama hata kiongozi mzuri wakati amekaa sana, huwa sasa anakuwa na jeshi lake la watu ambao fikra zao ni kama za huyu umemwita Joy, kwamba si kwa ubaya, wanaanza kumpenda, wakampenda zaidi, wakaanza kufika hata hatari ya kumuona, hatari inaweza ikatokea, wakaanza kumuona mtu huyo kana kwamba hakuna siku hatakuweko.
Naam. Naam. Anaitwa je? Naam.
Hata ukisongesha juu zaidi utakuta wakati mwingine, na ndio sababu sasa madikteta wanakuwa sana watu wenye wale wako wa karibu na yeye, viongozi ambao wamechagua na wale ambao wanamwamini, wanaanza kumweka nusura awe Mungu. Sasa hiyo kasumba katika hiyo kichwa sasa pia inamwathiri rais.
Naam.
Maanake wale ambao wako karibu na yeye na viongozi ambao wameteua yeye wanamfanya sasa anafika mahali anajisikia kweli, kweli bila mimi Uganda haipo.
Naam.
Unaona?
Naam.
Mawazo kama hayo.
Naam.
Na ni kawaida kwa binadamu.
Naam.
Kulikuwa na hadithi mahali fulani kwamba mfalme mmoja akijua athari kama hizi za kuambiwa na watu wewe ni Mungu, akaajiri mtu kila mara anamkumbusha wewe si Mungu. Unaona bana?
Naam.
Kwa hivyo watu kama Museveni, hii kitu huharibu ni watu ambao wanaanza kuwafanya wakafikiria kwamba wao ni kama bila wao hakuna Uganda. Na alivyosema Mwidau ni kwamba viongozi walikuweko kabla ya Museveni.
Naam.
Maimuna amesema sio?
Ndio.
Walikuweko tena, sio wawili, wengi tu.
Ndio.
Na baada ya Museveni kutakuja tokea wengine.
Naam.
So I think the sooner viongozi kama Museveni wafahamu hilo, the better. Manake mimi kwa hisia zangu naona ni vibaya sana mtu ambaye amesaidia nchi yake kama alivyoisaidia Museveni. Sisi tunajua, watu wa umri yangu tunajua mambo aliyofanya Museveni sio rahisi watu kufanya.
Naam. Naam.
Ameokoa Uganda, it was a basket case. Angeling'atuka ama aondoke wakati bado ako na jina, asije akatoka namna alivyotoka Mugabe. Manake pia Mugabe alifanya mambo mengi sana, lakini sasa anatoka kwa njia ya aibu.
Ya fedheha, ya kuchezewa na si mzuri. Tunataka abaki katika kumbukumbu za Uganda. Museveni huyu Kaguta Yoweri abaki katika kumbukumbu za Afrika kwamba ni kijana aliyejitolea.
Ndio.
Nilimsikiza akiongea hapa Nairobi 1986 85.
Naam.
Sema mimi am an intellectual. I'm not a soldier. Lakini nimewacha mambo mimi nafaa kufanya kama intellectual, nimeenda msituni kuokoa Uganda. Na kweli alifanya hilo. Lakini wakati umefika.
Naam.
Unajua hivi Paul, si lazima ushindwe. Inaweza fika mahali ukajua hakuna mtu akunishinda hapa, lakini nitoke tu. Vile alivyotoka Nyerere, nani angeshinda Nyerere? Kuna mtu angemshinda Nyerere? Unafika tu unasema hata kama hakuna term limits, hata kama unaweza kuendelea, ukafika mahali sema jamani, hawa sio ni mtu wa kupigana naye. Kwa hivyo naomba Waganda wamsihi Museveni aondoke kabla jina lake halijaharibika sana.
Naam. Naam, Maimuna Mwidau, kuna hili swala la Manyora anazungumza labda kwa dakika moja kabla tuende mapumziko, kwamba unapofika wakati wa kuondoka, mtu akiondoka kwa hiari anakuwa na heshima kuliko pengine kuondolewa kwa njia zingine. Unasemaje kwa ufupi, alafu tuende mapumziko kisha turudi tuelekee Uganda. Joy ajibu haya mambo kutoka Kenya.
Nabiswa, nakubaliana na Manyora. Kweli mtu akiondoka kwa hiari yake anapata heshima kubwa, hata kama alikuwa na makosa ameyafanya. Na mfano tumeuona wa Tanzania, tumeona mfano wa Kenya. Mzee Moi pia ilimbidi aachie utawala uje mtu mwingine, na angalia ameishi na heshima yake, watu wanamheshimu na anaishi maisha yake vizuri. Lakini ukikaa mpaka ung'atuliwe kwa nguvu, ndio pale sasa utakakosa heshima. Nidhamu ya nchi itakuangalia kama ni mtu ambaye huna busara, pengine umefanya mambo mazuri kama vile Yoweri Museveni alivyosaidia Uganda. Kwa hiyo ni wao kina dada hao wanamng'ang'ania, wamwambie sasa, mzee wewe tafuta kijana umpe mamlaka taratibu, ng'atuke, lakini maisha yake atakuwa yaendelea, kwa sababu haina haja kujiharibia mazuri mengi aliyoyafanya.
Naam, asante. Ni kipindi cha siasa za kanda katika studio za Nairobi. Tunaye Mohamed Manyora ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Tunaye Maimuna Mwidau ambaye yuko kule Mombasa, alafu kule Kampala Uganda tunaye Kachabale Joy ambaye ni mwana NRM damu, na tutarudi kwake kwa muda usiokuwa mrefu wakati tutarejea baada ya mapumziko.